Hii leo nilikuambia kwamba kwenye Zilizala Viwanjani kila siku tunacheza kibingwa, na hii leo tunacheza kibingwa wapi? Katika mieleka ya raga. Raga tunazungumzia raga ya wanawake, na hii ni klabu mabingwa mara tano wa ligi ama kombe lile la Kenya Cup. Tunazungumzia Mwamba. Wanawake wa Mwamba bwana wamefika kweli, wao ni mwamba, manake ni mwamba ambao hautikisiki katika ligi ya wanawake hasa ya humu nchini. Hivi majuzi waliwanyuka Queens Queens pale alama 30-20 katika fainali ya wanawake ambayo iliandaliwa hapa jijini Nairobi, na wamesema kwamba baada ya kutamba mle wanaingia sasa 7, sio eh? Kuanzia pale sasa pia kutesa. Karibu sana kapteni, karibu zaidi mchezaji wa thamani, wanasema MVP. Nilifurahia hiyo fainali, mlicheza vizuri. Kapteni, tueleze tu jina lako alafu mechi ilikuwaje kwanza hiyo fainali?
Kwa majina naitwa Stacy Atieno. Mi ndio Captain Mwamba. Mechi yenyewe haikuwa rahisi. Vile uliona hiyo first half ilikuwa tough sana, lakini wachezaji wetu kuingia second half walijikakamua, wakajua au ndio champions, wakarudi kuchukua hiyo mechi. Ndivyo.
Aya. Tuanze kwa majina, halafu mechi ilikuwaje? Unajua wengi walikuwa wanakuangazia zaidi kiasi cha kupewa ile tuzo ya mchezaji wa thamani ama wasema MVP.
Kwa majina naitwa Faith Livoi. Yes, nachezea RFC Mwamba. Mechi ya weekend ilikuwa hard. Ilikuwa mechi ngumu. Hata tuseme tu ngumu at first, first half ilikuwa ngumu, but second half tulikuwa tunaitaka. Kila player alionyesha naitaka everyone na tuliipata.
Unajua tukizungumzia hii mechi, mwelekezo wangu inafaa tupatie venye mambo yalikuwa hapo kando tukiendelea kuzungumza. Kipindi cha kwanza niliona kidogo mlikuwa si wepesi zaidi, mlionekana kusitasita kidogo kiasi cha kuishia 10-8, sio? Kisha kipindi cha pili mliporejea mambo yakawa tofauti kabisa, kasi ikaongezeka, mkaweza kuwasukuma wana Queen Queens kiasi cha kutoa ushindi. Nini kilibadilika hasa wakati mnaingia mapumzikoni?
Tukienda mapumzikoni tulikuwa kwenye hiyo losing side. Tukiingia huko kuongea na makocha na wachezaji wenzetu, tukakumbuka kuwa sisi ndio mabingwa. Sasa ikabidi ile umaarufu wa wabingwa iingie. So kila mtu akaamua kujituma kuchukua hii medali ya tano. Yes.
Katika mechi hiyo ni nini ambacho hasa kipindi cha pili uliona ugumu zaidi?
Kipindi cha pili haikukuwa ngumu kama kipindi cha kwanza.
Cha kwanza kilikuwa kigumu.
Yeah.
Kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza game yao, tulikuwa tunacheza mchezo wao like tuna yao.
Mliingia katika mfumo wao.
So ya pili tulicheza at our own, yes, ndio ikatuwakia. Yes.
Tuangazie hasa msimu mzima, manake kwa yule mtazamaji ambaye haelewi, msimu mzima Mwamba hawa wanawake bwana wamekwenda msimu mzima bila kushindwa mechi yote bwana. Hii inakaa vipi kapteni?
Ni kazi ngumu huko kwa background, ni venye huwezi jua huko nyuma kuna kazi mingi na watu wengi wanaweka time yao na mwili yao katika hiyo uwanja kufanya hizo matukio zikuwe hivyo vilivyo. Yeah.
Kama baadhi ya wachezaji ambao wanaangaziwa zaidi, kikubwa ambacho wakati mnaingia mazoezini, kikubwa ambacho hasa mnakiangazia zaidi kiasi cha kutoshindwa katika mechi yoyote msimu mzima ni kipi?
Unajua sisi tuko na big four, Kiswahili.
Zungumza tu kimombo. Pia hapa watazamaji wetu wa sport wanaelewa kivimombo.
Sijui forwards, sisi tuko na forwards like unajua 15s ni forwards, so forwards wetu wako heavy na hiyo ndio inatusaidia like hata kwa training tunatumia forward. Unajua mimi ni forward na mimi ni back, mimi nacheza forward, nacheza back, so
Unapanda juu tena unarudi nyuma.
nacheza side like sisi karibu wote ukiangalia from backs to forwards tunaweza cheza forward na tunaweza cheza backline everyone. Sasa hiyo ndio inatusaidia kama team.
Ukiangalia pakubwa raga ya wachezaji 15 kila upande, yani 15s inahusisha nguvu nyingi, na raga ya wachezaji 7 kila upande sevens inahusisha kasi Na tactical, lazima ukuwe na ufundi fulani.
Yeah.
Hii tofauti yake inakaa vipi? Manake wewe umeshiriki raga ya wachezaji 7 na pia raga ya wachezaji 15 kila upande.
Mi naweza sema ni speed. Speed ya pale wachezaji 7 kila upande huwezi compare na speed ya wachezaji 15.
15s.
15.
Juu hapo kwa wachezaji 7 ni wewe na mtu wako, akikupita ameenda.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Lakini huku kwa wachezaji 15 akinipita huyu anaweza mshika. So hapo ndio kuna katofauti kadogo. Yeah.
Haya, kwako nahisi kwamba ni nafasi ambayo una sasa elekeza dira katika michuano sasa ya Sevens. Mle tutarajie nini? Manake umefanya vizuri MVP, tutarajie kwamba MVP pia upande wa wanawake Sevens.
Always huwa na give all my best na tunangojea hiyo sevens kenye itakuja ikuje, but tuta put our step forward. Yes.
Kipi ambacho kilibadilika msimu huu ukilinganisha na msimu jana? Kivyako?
In 15s.
Kwenye 15s.
Kwenye 15s. Msimu wa jana siku participate sana. Hii niliparticipate sana juu nilikuwa tukukuwa na mchezo wa national team. Yenye ya hii naye tulitrain hard, tulikuwa tuna train as team na hiyo ilitusaidia sana kwa training. Yeah.
Na upande wa sevens?
Sevens ya last year. Training lazima tu train, uput in your step forwards. Tuko, alafu kucheza kama team. Ukiangalia Mwamba tunachezeananga sana, hiyo ndio kitu inatusaidia kuchezeana sana sana. Yes.
Kwako kipi ambacho kilibadili bwana?
Bado hao ndio mabingwa katika sevens.
Yeah.
Hiyo kipindi imepita na natumai kuwa hata hii kipindi nakuja tuko na very good, like tuko na pool kubwa ya wachezaji. So bado niko na kale ka feeling bado wanaenda kuichukua. Yeah, ndivyo.
Mazoezini sasa hivi mnashirikisha kipi? Manake kiufundi lazima mambo yabadilike, manake mnaenda sevens. Kipi ambacho kinabadilika?
Sana sana kwa wale wachezaji wa 15s tutapata break kadogo, lakini hawa sevens hawatapata break, wataendelea na training juu mchezo zao ziko karibu kufika. Ndivyo.
Upande wako tutarajie nini katika hasa sevens? Taji litakuja nyumbani lakini haitakuwa rahisi.
Yeah.
Kipi ambacho utashirikisha kuona kwamba mnatoa hili taji?
Lazima as kama mimi nitachezea team, nitaput my step forward, lakini lazima tucheze kama team ndio iweze kuwork na nita bring home MVP. Yes.
Timu gani ambayo una look forward kupambana nayo?
Sana sana team yenye ilitupea hard time last year ilikuwa Queens. Na still niko ready kupatana na wao. Niko ready kupatana. Last time walitupea hard time. Still last year tulikuwa hatukukuwa tumetrain enough, tulikuwa unfit. This year tuna hope ku train hard ndio by the time inafika hiyo time tuko fit enough kucheza na wao. Yes.
Tukimalizia bana, utamzungumziaje hasa kocha Babu bana, amekuaje katika upande wenyu kuhakikisha kwamba mnatoa huu ushindi? Mzungumzie kocha kidogo, manake mchango wake ni mkubwa.
Naweza sema kwa kifupi amekuwa present. Kila wakati yuko pale anasaidia wachezaji mahali popote unahitaji usaidizi on and off the field ako. Ndivyo.
Upande wako MVP?
Ni coach mzuri, amekuwa there for everyone. Ukiangalia sana sana even off field anaangalia players na hiyo ndio most important ikikuja kwa field, juu lazima off field ukuwe better ndio uweze kucheza kwa field na hiyo ndio, yes.
Unajua wengi wanajiuliza, umezungumzia hatua ya klabu, hujazungumzia timu ya taifa. Hawajui kwamba pia nyinyi mpo timu ya taifa bwana. Yani ni wachezaji wa kutegemea bwana. Kucheza katika timu ya taifa ni tofauti iliyopo gani iliyopo kati ya klabu na timu ya taifa?
Training intensity ni tofauti and then systems zenye tunacheza huko na klabu pia lazima zikuwe tofauti. Juu kocha wa kule na kocha wa huku ni tofauti.
Mechi ipi katika timu ya taifa ambayo kufikia sasa ni mechi ambayo ukiulizwa leo utasema hiyo ni mechi ambayo naikumbuka sana?
Naweza sema mechi na Colombia pale Nyayo Stadium, ile repechage qualifiers, ndivyo
Aha. Ilikuwa michuano ya Aha. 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 Ilikuwa nzito.
Yeah.
ilikuwa nzito.
Upande wako timu ya taifa kucheza imekuwaje?
Imekuwa poa, imekuwa fiti.
Mhm.
Nimeparticipate ngapi? Tatu, nne hivi.
Mhm.
Na last year nilikuwa MVP.
Aha. Aha.
Mchuano ya 15th.
Aha.
Yes.
Hii inaonyesha kwamba hautegemewi tu katika hatua ya klabu, bali wewe ni tegemeo katika pia timu ya taifa.
Yeah. Yes.
Haya, kwa mashabiki bwana, mtawaambiaje? Manake walivyojitokeza pale katika uwanja wa Goan Institute, pia watakuwa mbeleni kuhakikisha kwamba wanajitokeza katika michuano sasa ya Sevens. Utawaambiaje kapteni?
Naweza waambia tunashukuru kwanza hiyo hatua yao ya kujitokeza sana, na tunawaambia wazidi kujitokeza.
Mhm. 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 Mhm.
Hatutake hiyo nini for granted.
Mhm.
Tunawashukuru sana na hao ndio ma MVP wetu tukiwa mule uwanjani.
Ehe. Au ndio MVP.
Yeah.
Ndivyo.
MVP bwana, tumalizie. Unaambiaje mashabiki?
Tunawashukuru, tunasema thank you for always supporting us.
Aha. Mhm.
Unajua sometimes kuna watu wanacheza na fans.
Aha.
Unaweza pata kuna mtu fan akiona fan wake ako around ana
Ndio niliona pale kwenye kona walikuwa wakiamka hivi, ukishika mpira unakimbia nao na nguvu yote.
Juu hutaki kuwa disappoint because wamekuja there for you. Yes.
Mhm. Mhm.
Thank you.
Mhm.
Yeah.
Shukran sana kwa kuja na kila laheri wakati sasa mnaangaza dira yenu kwenye michuano ya Sevens kwa wanawake, lakini pia kongole kwa ajili ya kuibuka mabingwa hasa wa ligi ya wanawake ya Kenya Cup. Msalimie sana Bwana Waita mwenyekiti.
Aya, salamu itafika.
Mtazamaji, swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje mechi ya wikendi, mechi ambayo inahusisha Chelsea wakipiga dhidi ya Liverpool. Je, hao wote wawili Liverpool msimu huu hawaja kuwa wazuri zaidi. Chelsea nao wanasaka nafasi ya kuingia katika hasa mabano ya ligi ya Europa, manake ligi ya klabu bingwa Ulaya ni kama imewapiga chenga, basi lao linaingia pale Europa, na iwapo litakosa kuingia katika pale stage ya Europa litaingia katika conference.